Anti-FGM Board, pamoja tukomeshe ukeketaji Kenya.
Tumeandamana na memba wa bodi yangu anaitwa Diana. Diana anafanya kazi mzuri sana, hata anafanya kazi lakini wacha ajisemee dakika moja.
Asante sana, Chair. Habari zenu? Asante sana CAS na DCC kwa kutukaribisha mahali hapa. Ninashukuru sana. Ninaketi kwa board ya Anti-FGM Board tukifanya hii kazi tukisema komeshe tohara, maana si vizuri kukeketa wasichana na akina mama, na ndiposa tumekuja hapa leo kwa sababu rais alisema fikia mwaka kesho, mwaka ujao 2022, hataki kusikia mambo ya tohara. Kwa hivyo tukomeshe hii mambo ya tohara. Na kando na hiyo, tunafanya kazi pia na akina mama ambao wamefiwa na waume zao ambao ni wajane, na kwa hivyo tutazungumza mengi baadaye. Asante sana, Chair.
Nashukuru Diana. Kwa hivyo nimesema majina langu kwa sababu naitwa Agnes Pareyio, mimi ndio mwenyekiti. Na leo hii tumeandamana na CAS. Na CAS alitaka kufika hapo kwa sababu ya jambo ambayo ilikuwa kwa magazeti. Nani hajui hiyo jambo? Mnajua? Hiyo ndio nyinyi mnajulikana kwayo. Na ndio maana tumefika wapi? Si ndio? Kenya mzima wananiuliza, Chair, hapa ni wapi? Kina mama, kwani tuko wapi? Ndio maana kwa sababu hatukujua tutaambia nini serikali, na tukaambia wakubwa wetu ngoja tutaenda huko. Ndio maana leo tuko hapa. Sisi hatuna mambo mbili, si ndio? Na tuko hapa kwa sababu tuko ndani ya nyumba ya baba wetu Mungu ambaye ametuumba, au namna gani? Akaumba binadamu akasema ni mzuri. Sasa wewe utakaa hapo useme tu hiyo umeongeza, au wewe haikuwa hivyo. Si namna hiyo? Mungu wetu akasema ni mzuri. Si namna hiyo? Aliposema ni mzuri, akarudi akasema na mwanaume afanyiwe nini? Tuongee. Mimi nataka tuongee, tuko kwa darasa. Wakati wa mheshimiwa utafika ambaye atatuongea. Mimi naongea kama mwalimu wa FGM. Kwa hivyo tuelewane hapo kidogo. Na ikicheza mimi nitateremka kuja wapi? Ili tuongee kabisa kabisa tuelewane. Nimeanza na kuambia wananchi wa Kaptele mnajulikana kwa kukeketa wamama, sio wasichana. Kenya ile ingine inajulikana kwa kukeketa nani? Lakini Kaptele wanakeketa nani? Hebu sikia hiyo maneno. Wewe unasikiaje hiyo maneno? Kwa senjari hii tuchome mafuta kiasi hii, tukikuja Kaptele sio kuuliza wasichana wamefanya nini, sio kusema masomo mnaendelea nini, ati kusema kwa nini mnakata wamama. Alafu nilipokuwa pale nikauliza uliza, nikaambiwa ati ugali haiwezi kuiva. Hey, hey. Nikasema wacha nifike na nijue kama ni kweli. Lakini wacha twende kwa ile njia ya Biblia kwanza. Mwanaume akasemekana na afanyiwe nini? Na mwanaume, mjue Mungu wetu ni Mungu na hakuna kitu hajui. Aliendelea na kusema na afanyiwe hivi na hivi, si ndio?
Ni wapi Sarai alisemekana afanyiwe? Iko pahali? Iko pahali umesikia na Sarai akafanyiwa hivi? Iko pahali ilisemekana na akatwe hivi? Lakini Abrahamu aliambiwa akatwe ngozi. Tunaelewana? Na ikatwe hivi. Si Biblia inasema hivyo? Lakini huyu mama ilisemekana tu ile jambo ya kwanza ni mzuri. Hakurudi kuja kusema na mfanye hivi, lakini alipewa jina. Nafikiri alibadilishiwa jina ili na yeye asiwachwe kama maneno yake haijazungumzwa. Sasa sisi tunashangaa, tunajua mnafanya hivyo kwa sababu ya mila, na leo tumekuja kwa njia ya kirafiki kabisa. Hata kama askari iko hapa hakuna kushika, hata kama deputy county commissioner ni masikio tu. Leo tumekuja hapa tuongee na nyinyi, tujue shida yenu ni nini, na twende mbele tukasema shida yao ni hii, tutatatua namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu hatuwezi kukubali kuwa Kenya mzima na dunia mzima wanauliza what is wrong here? Something must be wrong. Tunaelewana? Na sijui kama nyinyi wamama mnasikia hiyo maneno. Mnasikia? Sehemu ile mnakatwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kukata. Kwa sababu ni kama macho yako. Hebu angalia macho yako. Unaangalia macho? Unaangalia masikio? Hebu angalia masikio uone inafanana na macho. Macho yako iko na lips. Kweli au urongo? Si lips ya macho ndio hii? Na iko na nywele hapo ya kukataza uchafu ufanye nini? Hapa masikio ukiangalia ile uko ndani inajificha, huwezi kusa kwa sababu ni protected. Ni kweli au urongo? Hiyo sehemu mnakata, hata ukiinamisha hii jicho yangu unaona kama ni hapo, kwa sababu inafunikwa na lip. Si namna hiyo? Iko well protected. Si namna hiyo? Kwa sababu ina kazi yake na Mungu ndiye aliipea kazi. Saa ile wewe unaenda katakata hapo, saa ile unatoa amri katakatwe, unafikiria nini? Hebu niambiwe, saa ile ukiwa mama unaenda kusema mimi naenda katwa, unafikiria nini ukiwa mama? Mama watoto watatu, mama watoto nne, si hata unaweza letea laana watoto? Kama wewe damu yako inamwagwa, si ni laana? Na kwa nini mnaleta watoto laana? Biblia pasta inasema amelaaniwa amwagae damu ambayo haina hatia. Kweli au urongo? Na hii wanamwaga ina hatia gani? Imekosea nani? Hebu niambiwe wamama. Saa ile unaenda kukatwa, saa ile kijana yako anarudi anasema, mimi mama mpaka ukatwe kwa sababu baba amechochea kijana akibaka mama. Kwa nini unataka kujua hata sio sehemu ya siri ya mama yako ikatwe? Why do you want to know that? Ukiwa kijana kweli, wewe mzee, saa ile unaambia kijana yako ati mama yako hajakatwa, shauri yako, anakatwa wapi? Anakatwa wapi? Si mniambie, mniambie. Hiyo ni mzuri kweli? Ni mzuri kweli? Wamama, hiyo ni mzuri? Biblia imekataa umwagikaji wa damu ambayo haina hatia. Sijui kama ushawahi jua. Sasa unasema hiyo kwa lugha yako.
Iko kabisa, hata tunafundisha kila mara.
Umefundisha? Na hawa wanakatwa wanakuwa wametoka wapi?
Mimi naona wengi wao
Hawa wanakatwa kwani wanatoka dunia gani?
Sasa Mungu wetu amekataa tohara. Serikali ya Kenya imekataa tohara, si ndio? Au ni serikali mnashindana naye? Hebu niwaulize, au mnasema hata tukate hii serikali yote tumekata? Serikali itasikia uchungu? Serikali itakuwa na madhara? Wewe mwenyewe ndio unakosea mwili yako. Wewe mwenyewe ndio unajiletea aibu. Wakati huu ni aibu kusikia ya kwamba ati tutakuja hapa kwa sababu kuna wamama walikatwa wakiwa wamama 20. Hiyo ni nini sasa? Uniform ya 20 mnavaa? What is that? Sijidharau. Sione haya, that's not anything. Hiyo si kitu. Mami kabisa kabisa, hiyo hakuna kitu. Ungeendelea kulima, ungeendelea kusomesha watoto, ungeendelea kufuga ng'ombe ya gredi, kuuza maziwa. Sasa saa hiyo ndio utasema kazi ipo. Lakini kazi ya kukata sehemu hata hatuwezi ona itakuwa maridadi. Nani ataona? Na kwa nini unasumbua? Na Mungu ndiye aliweka hapo. Unasumbua kwa nini? Na Mungu alisema na mtoto atoke hapo, si ndio? Alafu kesho yake mnakuwa na fistula. Shida ambayo mzee akiona umepatwa na fistula, yeye anatoroka kwanza, kwa sababu sasa hiyo si dunia ya kuishi, hiyo dunia imekuwa mbaya. Alafu unawachwa na shida yako mwenyewe. Na kwa nini unakubali kujiletea shida? Kuna fistula, kuna uchungu ya mtoto kukataa kutoka saa ile unazaa kwa sababu imekuwa kilema. Sasa umefunga funga barabara, sasa hivi nasikia joto hapa, hebu na tufungue hapa kwa sababu ya hewa. Hata hapo saa ile unakatwa, unafanya mtoto akose hewa kama vile tumekosa tukiwa hapa, kwa sababu hapa pamefungwa. Na kwa nini nyinyi mnakubali kufunga barabara ya mtoto? Na hiyo barabara Mungu alisema na mwili ya mama ipanuke kama mpira na mtoto aruke atoke na irudiane. Hiyo ni maajabu ya Mungu. Hiyo ni Mungu. Hata mwenye anakukuta ukishika mtoto mwingine hakufikiriangi hivyo, anasema wewe, na Mungu anajua maneno. Hii mtoto ametoka hapo. Ati nani? Kwa sababu mtoto ni mkubwa, amejaa miguu na ametoka kwa urahisi, ametoka ndio huyu, na wewe umerudiana, kwanza unapika chai. Kwa hiyo hiyo maneno kabisa. Alafu sisi wa Masai tunakuja tunakata. Saa ile sisi tunajifungua, wanaitana anaita ile gogo, anaita ile gogo ingine, kwa sababu jeraha imewachwa, alama imewachwa, imekataa kufunguka, si ndio? Ukikuta mama ya Masai saa ile anazaa, hawezi hata songa hivi. Akikaa kwa kitanda anaweka mikono hivi, anaamuka hivi, ndio anasonga, kwa sababu huku kwote kumekwisha, hata wewe umekwisha, lakini huwezi ambia mtu. Na leo wanaume, kusikilizeni, mnasikia? Mnasikia yale tunapitia nyinyi mkiwa wazee? Mnajua hawa mama hawawezi kuambia. Wewe utakuwa tu ukiona mama na mama ana mashida na mama hawezi kukuambia, na wewe ndio uliharibu kwa kusema wewe huwezi pikiwa ugali na mama ambayo hajakatwa. Sasa leo tumekuja safari ya kufundisha tu, safari ya kusikiliza. Si yeye ametamani tu kukuja aambiwe ni kwa nini, shida gani iko, kwa sababu hatuwezi taka tena tena kusikia ati mama ameenda kotini. Na kwa sababu serikali imekataa, kiraoni itakushika tu. Hata wakisikia leo watakukujia, kwa sababu yeye anafanya kazi yake. Na mzuri, kwa sababu hata nyinyi Mmekuwa kachero wa kuita sisi Nairobi. Kwa hivyo saa ile unaenda kapo pale, mwenzako yule anakufuata tayari amepiga nini? Simu. Tunaelewana? Kwa hivyo huko ni Misri. Na msiturudishe Misri. Hiyo hapana kitu ya kuingia. Hiyo sio nguo, hiyo si alama ya uso ati utaona mzuri. Hiyo ni kujiharibu, kujiharibu, kujiharibu. Na uombe msamaha kwa Mungu. Kama wewe umejipeleka hapo, kunja magoti, mwambie Mungu wangu nisamehe, nimemwaga damu bila hatia. Kwa sababu mbinguni huendi. Hata ukikaa hapa kupiga gharama, hata ukikaa hapa kurukaruka na umemwaga damu bila hatia, hutaenda huko. Utafika na utaambia mama, hebu songa, hiyo damu yako iko kwa mikono yako, songa wewe, hapa huingii. Hebu fikiria ukikaa ndani ya hii nyumba miaka 30 ukiimbia Mungu, ati ukose kwenda kwa sababu umekata, umemwaga damu isiyo na hatia. Au unafikiriaga Biblia nini? Umewahi kuangalia Biblia kwa hiyo njia? Umewahi kuangalia dhambi kwa hiyo njia? Na hakuna dhambi kidogo. Dhambi ni dhambi. Mwenye kutoa amri mtu akatwe, hata yeye, wewe uendi. Utakaa hapa na hutaenda. Mwenye kusema mimi mama hutanipigia kama hujakatwa, na hiyo shame on that young man. Kwa nini hata kujua mama yake atakatwa? Hiyo ni nini sasa? Tuwe civilized na tuwe watu wa kuomba Mungu na tuwe watu ambao wameokoka. Tuokoke hata kwa matendo yetu, tuokoke hata kwa njia zetu. Kwa hivyo leo sisi tunahuzunika kwa sababu hiyo swali tumekaa naye, serikali ilikuwa inataka kujua ni nini ilifanyika kwa mama 20. Kwa sauti moja wakakubali. Sisi tulikosa majibu. Leo hii tumekuja kutafuta majibu na sijui nani atatupea majibu. Kwa hivyo mimi nikikaa chini mtatupea majibu watu watatu, ili CS akikaa hapa apate kuwa na majibu ya kupeleka Nairobi na kusema hawa wamama walifanya hivi ndio wakakatwa. Kwa hivyo msingojee ile mambo imetulete, hiyo mambo ndio tumeambiwa tuje tufanye. Unaona, umehesabu magari ile iko nje. Ni kiasi gani ya petroli ya serikali hiyo? Si ni mingi? Na unafikiri hiyo maneno ni mchezo? Hii maneno hapana mchezo. Na hapana chokosa serikali. Namna hiyo asikuwa na jina mbaya. Hapana chokosa serikali na hapana chokosa Mungu. Hadi ukome. Hatuwezi kuambiwa ati serikali itaajiri askari. Na kwa nini tuko hapa? Chief ana wazee wa nyumba 10. Chief anajua vile nyumba inalala. Tuko sawa? Asubuhi saa 12 chief amepata report ya area yake. Na kwa nini tunaambiwa ati askari ataajiriwa? We don't need to hire any askari. Lakini kila mmoja akifanya kazi yake, hata hamutaona county commissioner hapa. Kwanza wananchi wakijua chief yao ni mkali na achukui kitu kidogo, hata rudia makosa, kwa sababu wananchi wanaheshimu serikali. Si tunaelewana? Kwa hivyo hiyo mzee wangu umesema mzuri sana. We love our young boys and tunawapenda sana, hata wao wakiwa in danger utatuona hapo tukiwatetea. But saa hii tumekuja kutetea wale wamama ambayo wamezaa na wanarudi kuja kukatwa wakiwa na watoto 4, 3.
AFGM Board, pamoja tukomeshe ukeketaji Kenya.